Mpendwa, stori za leo jikoni ni cabbage ya nazi pamoja na nyama. Kwa kuanza, utaweka siagi yako kama hivyo unavyoona hapo kwenye sufuria au mafuta kama hauna siagi. Kisha utaweka vitunguu maji, utakaanga kidogo mpaka vilainike, usiache vikaungua. Pia utaweka kitunguu thomu, utaendelea kukoroga vizuri. Baada ya hapo utaweka nyama ambazo ulishazichemsha pembeni vizuri. Utazikoroga na kuzichanganya, kisha utaanza kuweka viungo. Mimi nilitumia curry powder, turmeric pamoja na soy sauce. Utakaanga vizuri, vikishakaa sawa utaweka nyanya. Nyanya utaweka kama nyanya moja hivi au nusu, usiweke nyanya ikazidi sana. Kisha utafunika kama dakika 3, ikilainika kama hivyo utachanganya na kuanza kuweka cabbage. Ukiwa unaweka cabbage sio lazima ukoroge hapo hapo, kwa sababu nyingine zinakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo utaacha mpaka inywe. Niliweka cabbage, nikaja nikaweka pilipili boga, nikaweka na carrot. Ila pia nilikuwa pembeni na soup kidogo, sikutaka kuiharibu, nikaiweka. Baada ya hapo nilifunika kama dakika 3 hivi kuacha viive au vinywe. Nikafunua na matokeo yalikuwa kama hivyo. Kisha nilikuja nikaweka paste, nilikuwa na Mama Simama paste na tui bubu kiasi, na bila kusahau chumvi. Chumvi nimeweka mwisho kwa sababu nisingeweza kuweka chumvi kabla ya ile cabbage haijanywea, kuepusha isizidi. Baada ya hapo utafunika kama dakika 2, kisha itakuwa tayari kwa ajili ya kuliwa. Unaweza ukala kwa ugali au kwa wali. Mimi nilikula kwa wali na nilienjoy sana. Mpendwa, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.